Moscow inalenga kunyakua majimbo yote, yaani mikoa yote minne ya Ukraine ikiwemo Donetsk, Luhansk, Kherson pamoja na Zaporizhzhia ifikapo mwaka 2025. Waziri wa Ulinzi wa Urusi wa kuitwa Andrei Belousov ameyathibitisha hayo katika mkutano wa Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo. Akizungumza katika mkutano wa Wizara ya Ulinzi, Belousov alikazia ya kuwa dhamira ya Urusi ya kufikia kile alichokitaja kuwa malengo yaliyotangazwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin mwezi Juni ya kwamba lazima yafikiwe ya kunyakua au kuchukua majimbo yote manne au mikoa yote minne ya Ukraine, yani Zaporizhzhia, Donetsk, Luhansk pamoja na Kherson. Mnamo mwaka 2025 Moscow inapanga kupata ushindi katika vita, alisema hivyo Belousov. Mwezi Juni tarehe 14 mwaka huu 2024, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema kuwa Urusi itakubali kusitisha mapigano na kufanya mazungumzo ya amani iwapo tu Ukraine itajiondoa katika majimbo manne ya Ukraine na kuachana kabisa rasmi na matarajio yake ya kujiunga na NATO. Madai ya ziada ya Putin ni pamoja na kutambua Crimea na Sevastopol kama sehemu rasmi ya Moscow. Mara tu Kiev itakapotangaza kuwa tayari kwa uamuzi kama huo na kuanza uondoaji wa kweli wa wanajeshi wake na pia kuachana kabisa na mipango yake ya kujiunga na NATO, yatasitishwa mapigano mara moja na kuanza mazungumzo, Putin alisema hivyo wakati huo. Licha ya madai hayo pia ya Urusi, sehemu kubwa ya mikoa hiyo inabaki chini ya udhibiti wa Ukraini, ambapo miji mikuu ya mikoa ya huko Kherson na Zaporizhzhia bado inashikiliwa kwa udhibiti na Ukraini, huku pia Moscow ikichukua sehemu za Donetsk kwa ukubwa zaidi na huko Luhansk, maeneo ambayo iliyavamia hapo awali mnamo mwaka 2014. Tangazo la Putin la kunyakua majimbo ya Donetsk, Luhansk, Kherson na huko Zaporizhzhia mnamo Septemba ya mwaka 2022 lilishutumiwa vikali kimataifa. Pia Urusi inapaswa kujiandaa kwa matukio mengi ikiwa ni pamoja na vita na NATO katika miaka 10 ijayo, Waziri wa Ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amesema hivyo. Akizungumzia uwezekano wa mzozo na muungano huo, Belousov aliashiria mabadiliko ambayo hayajabainishwa rasmi katika mafundisho ya nchi za NATO na mahitimisho yaliyofikiwa wakati wa mkutano wa kilele wa Washington mwezi Julai mwaka huu. Kujitayarisha kwa vita kunaonyeshwa na maamuzi ambayo yalifanywa katika mkutano wa kilele wa muungano wa Atlantiki ya Kaskazini uliofanyika Julai mwaka huu 2024. Hiyo pia inaonekana katika nyaraka za mafundisho ya Marekani na nchi nyingine za NATO, Belousov amebainisha hivyo. Wakati wa sherehe na mkutano wa kilele wa maadhimisho ya miaka takribani 75 ya NATO mwezi wa saba mwaka huu, Ukraini ilipokea mifumo zaidi ya ulinzi wa anga, ufadhili wa dola bilioni 43, mwakilishi wa NATO mjini Kiev na mikataba mipya ya usalama baina ya nchi mbili, pamoja na ahadi ya kwamba njia yake kuelekea wanachama haiwezi kutenduliwa. Mvutano kati ya NATO na Urusi pia umekuwa ukiongezeka zaidi tangu nchi washirika kuanza kutoa silaha na msaada mwingine kwa Ukraine baada ya kuzuka kwa uvamizi kamili Februari ya mwaka 2022, ambapo Moscow imetoa vitisho kadhaa vya siri na vya wazi kwa nchi za Magharibi juu ya uungaji mkono wake kwa nchi ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na maonyo ya uwezekano wa kutumia nyuklia. Maafisa wengi wa nchi za Magharibi pia wametoa maonyo kuhusu uwezekano wa kutokea mzozo wa wazi na Urusi katika miaka ijayo, huku pia viongozi wengi wa NATO wakitoa wito wa kuongeza kiwango cha matumizi ya ulinzi kutoka asilimia 2 hadi asilimia 3 ya pato la mataifa hayo.
Akizungumza katika mkutano huo, Belousov alidai ya kuwa Ukraine imepoteza karibu watu milioni 1 wakati wa vita kamili, ambayo ni idadi kubwa zaidi kuliko idadi iliyotolewa na Ukraine na vyombo vya habari kutoka Magharibi. Belousov pia ametangaza uundaji uliopangwa wa tawi la kijeshi litakalojitolea kwa mifumo isiyo na rubani ambayo inapaswa kukamilishwa katika robo ya tatu ya mwaka ujao, ambapo Ukraine tayari imeanzisha vikosi vya mifumo isiyo na rubani mnamo Septemba mwaka huu. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pia alizungumza katika mkutano huo akishutumu nchi za Magharibi kwa kuisukuma Urusi kwenye mstari mwekundu ambao hauwezi tena kurudi nyuma. Aidha, alisema kuwa NATO inaongeza uwepo wake wa kijeshi karibu na mpaka wa Urusi na katika maeneo mengine ya dunia. Naye mkuu wa Kremlin Dmitry Peskov yeye pia alishutumu zaidi Marekani kwa kuandaa uwekaji wa makombora yenye safu ya hadi kilomita 5500 barani Ulaya na eneo la Asia Pacific, akisema ya kwamba Urusi itaondoa vizuizi vyote vya uwekaji silaha zake yenyewe kama Washington itachukua hatua hiyo, ambapo Urusi yenyewe ilijiondoa kabisa katika mikataba mingi ya silaha za nyuklia wakati wa vita vikubwa na kupeleka kombora jipya la masafa ya kati maarufu kama Oreshnik katika shambulio dhidi ya Dnipro mwezi Novemba mwaka huu. Putin pia alisema ya kuwa majeshi ya Urusi yameteka takribani makazi 189 nchini Ukraine mwaka huu na kwamba zaidi ya watu 1,000 wanatia saini mikataba na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kila siku ili kujiunga na vita hivyo. Pia Belousov amefichua ya kwamba zaidi ya watu takribani 400,000 wamejiunga na jeshi la Urusi katika mwaka huu 2024, ambapo amesema ya kwamba takribani watu 1200 hujiandikisha kwa hiari kwa huduma ya kijeshi kila siku nchini humo. Nukuu fupi, tunaendelea na kazi ya utaratibu ya kuajiri wanajeshi ambako tangu kuanza kwa mwaka huu zaidi ya wanajeshi 427,000 tayari wameajiriwa, Belousov alisema hivyo. Mojawapo ya kazi muhimu kwa jeshi kwa sasa ni kutopoteza kasi na kuendelea kuvutia waajiri, alielezea, na pia kuanzisha mbinu mpya kuhusu mafunzo ya wafanyakazi waliojifunza kutoka kwa uzoefu wa mapigano wakati wa operation maalum ya kijeshi. Hapo awali iliripotiwa ya kwamba zaidi ya wanajeshi takribani 300,000 wa Urusi walikuwa wamepitia mafunzo kama hayo katika regiments za akiba, ambapo katika nakala iliyochapishwa na gazeti la Krasnaya Zvezda mapema mwezi huu, Kanali Jenerali wa kuitwa Ivan Bovatesevi, mkuu wa kurugenzi kuu ya mafunzo ya kikosi cha wanajeshi wa Urusi, alisema ya kwamba mikakati ya mafunzo ya vikosi vya akiba ilikuwa ikirekebishwa kila wakati kulingana na uzoefu wa mapigano huko nchini Ukraine. Inakumbukwa mwezi wa 9 mwaka huu, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitia saini amri iliyoongeza idadi ya wanajeshi hadi milioni 2.39 pamoja na wanajeshi milioni 1.5, ambako ilielezwa kwa wakati huo ya kwamba uamuzi huo ulitokana na kuongezeka kwa idadi ya vitisho vinavyoikabili Urusi hivi sasa, ikiwa ni pamoja na hali ya uhasama mkubwa kwenye mipaka ya magharibi na ukosefu wa utulivu kwenye mipaka ya mashariki. Amri hiyo ilianza kutumika Desemba 1, ambako jeshi la Urusi hapo awali lilikuwa pia limeongezwa hadi milioni 2.2 mnamo Desemba mwaka jana, wakiwemo wanajeshi milioni 1.32, huku kukiwa na mzozo wa Ukraini na upanuzi unaoendelea wa NATO kuelekea mipaka ya Moscow.
Belousov hakutaja jumla ya idadi ya wanajeshi wa Urusi walioshiriki katika operesheni ya kijeshi ya Moscow hadi sasa. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi, karibu sana na pia endelea kuitembelea kila siku na kila wakati JMTV kwa habari zaidi za kimataifa kutoka huko Urusi na Ukraine.